Amekufa.
Nini?
Haya ndo malipo ya Mariamu.
Kelele!
Hili tukio lote nimerekodi. Sasa basi, jiandae kudhalilika mtandaoni.
Wewe ni nani?
Mimi ni yule binti niliyekufa kwa kukosa msaada wako, na nimekuja kufanya wewe mdhaifu.
Mke wangu, tangu leo ofisini kakufanya dua.
Kitu cha kwanza ni lazima umtoe ndugu yako wa tumbo moja. Kitu kingine unatakiwa uoe au uolewe, uweze kutoa watoto wako watatu pamoja na mzazi mwenzio.
Babe, salamu alaikum. Uchakapu sina kusalimia usikii.
Wewe umekuja kupata nini hapa nyumbani kwangu? Alafu mimi mazoea ya kuja kuja bila kutoa taarifa mimi siyataki, na nishakwambia kila siku. Unakuwa usikii, unakuja kuja tu wewe mwenyewe unavyojijua. Mimi sitaki bwana.
Mimi nilikuja nije kufanyia surprise. Na zawadi yako ambayo nimekuletea ndio maana nimekuja. Alafu hapa kwa mpenzi wangu kwa unapangiwa muda wa kuja. Alafu mbona unazidi tu kubadilika? Yaani nikajua labda utakuwa na furaha lakini mwenzangu hata huna hiyo furaha. Usiniambie kama unataka kuoa mwanamke mwingine na sio mimi tena. Chakapo, ama sio mwanamke sahihi kwako. Nimekukosea kitu gani? Mbona kila siku nalia kwa ajili yako? Niambie basi kama kuna kitu ambacho nakukosea nijirekebishe. Likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Niambie basi una nini? Mwanaume nataka nimfanyie nini jamani, najua kama nampenda. Kwa nini kila siku mimi nakuwa nalia naumia kwa ajili yake? Ila naamini ipo siku Chakapo atakuja kubadilika, atakuwa wangu.
Kapo, nakupenda.
Nimekosea nini Janeti? Mbona mimi nakupenda sana lakini unanifanyia hivi? Mbona nilikukabidhi moyo wangu, nikakupa maisha yangu, nikakupenda kuliko hata mimi ninavyojipenda. Na umekuja kuninyanyasa hivi. Kosa langu mimi kukupenda. Kosa langu kukupa moyo Janeti.
Baba taratibu. Kwanza nimechoka, yani akili hapa inauma, yani sipo sawa. Na unavyoniletea si mambo ya mapenzi, unanipenda wewe. Wewe, mimi sio mama yako, sawa? Si unanielewa? Unanichanganya, unajilizaliza hapa nini? Sikutaki.
Janeti, unasikia maneno yako lakini
Ndio maana naongea kwa sababu najisikia ninachoongea. Sasa ningeongea kitu ambacho sielewi. Yaani sikutaki yani. Yaani kifupi sikupendi. Unanichosha, ungejua nina mambo mengi yani kwa wakati huu. Yaani usinichanganye kabisa Masudi. Ndio maana nimekuacha ili ukae mbali na maisha yangu ili niweke mambo yangu sawa. Yesu umenielewa.
mbona mapenzi kwangu yamekuwa changamoto kiasi hiki? Mbona ninahitaji kupenda lakini nanyanyaswa kiasi hiki? Kuna wanawake waga mnahitaji nini hapa duniani? Mbona mkimpata mtu anayekupenda unamtesa? Ukimpata mtu ambaye anakupa pesa unamsaliti. Sasa maisha gani haya?
Mkuu,
Usinishike. Si unanielewa wewe? Tena usije ukanishika nguo yangu hata siku moja.
mimi niseme tu ukweli mkuu, mimi sikuwa na lengo lolote baya na unanijua vizuri.
Hayanihusu. Ufanye, usifanye, mimi hayanihusu.
Chakapu ndo chanzo alinishawishi kwenda kwa yule mzee, lakini mimi sikuwa na lengo mkuu, naomba unisamehe mkuu.
Muongo huyo. Huyu hapa mkuu muongo ndio ananishawishi tukaenda kule. Sio mimi.
Hapana mkuu, ndo chanzo. Mimi sikutaka kufanya chochote kibaya mkuu, naomba unisamehe mkuu wangu, naomba unisamehe.
Nisikilizeni niwaambie. Hakuna kitu ambacho mtakifanya mimi nisikijue. Sijui mnanielewa? Yaani nyinyi mnayajua ya chini tu, ya juu hamyajui. Mimi najua ya juu na ya chini. Kwa hiyo nyinyi hamnisumbui hata siku moja. Tena iwe mwanzo na mwisho kuniletea masiala kwenye mambo yangu. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya, hamtoamini. Hivi mnahisi kuna sehemu ambako mnaenda mimi sijue?
Angalia yule mzee anayotibia watu, ona kashindwa kumtibia.
Huyu ni nani?
Hapana, tumjui mkuu.
Mimi simjui.
Nisikizeni niwaambie. Usiku mna adhabu yenu kubwa sana na sitowasamehe hata siku moja.
Usiku adhabu.
Mtakuja kufa vibaya.
Kuingilia mambo yasiyowahusu. Nisikizeni niwaambieni.
Ehe. Mzee, wewe ndo wajiita shekhe, sijui shekhe, na hebu tuambie basi hata jina moja walau tupate kukuelewa basi eh? Ehe. Unajifanya sasa unatibia, si watu wapone. Sasa hebu tuambie, hayo majini unayotumia sasa hivi yameamua kubadilika, yanataka kukunyonya damu na wewe. Sasa tuelewe kipi baba eh? Kweli kuisha kupo.
Mume wangu, ili tukio ni la kweli au ndo alibahatisha kukutibu?
Kwa mimi siwezi kuamini, kwa sababu kama unakumbuka wewe mzee, mimi ndo alinipambania tatizo langu ambalo wewe lilikuwa linakusababishia kuchepuka na wanaume wengine, lakini ni hila tu za wanadamu. Kama unavyojua watu hawatupendi, mke wangu. Washirikina wengi.
Mambo kuzidiana, mume wangu. Maalimu wako hapo amezidiwa.
Kwa hili mimi siwezi kuamini. Hizo ni hila tu za wanadamu. Wanataka aonekane mzee ni mbaya, lakini mimi siamini hicho kitu, mke wangu, kwa sababu yeye huyo mzee mimi ndo alinisaidia tatizo langu, na kama unavyojua tatizo langu lilikuwa ni kubwa sana. Wewe ulikuwa utulii humo ndani, ulikuwa unanidharau mimi.
Anachotakiwa kufanya hapo ni kujisafisha tu, maana si aliwahi kumfufua mtoto wake yule. Hapo sasa.
Tumwachie Mungu tu, kwa sababu Mungu ndo anajua kila kitu, na sidhani kama Mwenyezi Mungu anazidiwa na wanadamu. Kwa hiyo tumwachie tu Mwenyezi Mungu.
Haya.
Najua umefuata wanao, ila nimewaficha.
Naona sasa kapatikana mpinzani wa kweli, mpambanaji hodari ambaye anajua nini maana ya vita. Hapo awali sikupata mpinzani kama wewe, tena unaonekana una nguvu kuliko hata mimi. Ila tu kuna kitu kimoja naomba ukizingatie, kiweke akilini mwako iko kitu. Watoto wangu, tafadhali sana kaa nao mbali, usiwazuru. Ukijaribu kuwafanya kitu chochote kile kibaya, nitakuondoa katika uso wa dunia hii.
Nakupa masaa machache, na ifikapo kesho, kabla jua kuzama, nitakuwa nimewapoteza wote.
Nini?
Sasa nimevaa umbo la mkweo.
Ah.
Mwanangu Fatuma, ninakukabidhi mikoba hii. Hakuna jini yoyote wala kiumbe chochote kilichozaliwa wala kilichoumbwa kitakachokushinda. Najitoa kafara mwanangu, ninakupa nguvu zangu. Sijui unanisikia? Ninaamini mwanangu unaweza, hakuna kitakachokushinda. Bila hivi yule mzee lazima kushinde. Umenisikia Fatuma? Umenisikia mwanangu? Na kuhusu mdogo wako Masame, utajua mwenyewe umle nyama au mtese maisha yake yote. Mimi nakupa mwanangu. Naondoka. Naondoka.
Sabaye baye wa biwongo. Sabaye baye wa biwongo. Sabaye baye wa biwongo. Sabaye baye wa biwongo.
Kichwa mimi, kichwa mke wangu.
Pole mama.
Kichwa.
Mungu pole, jikaze.
Mke wangu kichwa.
Baba, shikamoo.
Marahaba binti yangu.
Nashukuru Mungu nimekutana na wewe hapa. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Mume wangu anaumwa sana na nimejaribu kumpeleka hospitali, lakini madaktari wamesema hana ugonjwa wowote, na ndio maana nikaamua kuja kwako. Nimesikia wagonjwa wakija kwako unawasomea dua na wanapona. Naomba unisaidie mume wangu, msaidie mume wangu.
Sawa. Twendeni nyumbani kwangu, tamwambia dua atakaa sawa tu.
Yeah, sawa. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Baba mume wangu. Baba ndo amepona au?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.